Jumamosi hii kule Rock City jijini Mwanza, Wasafi Festival imefanya event yake ya kwanza, ambayo hii ilikuwa ni ku reveal, kuwatangaza wasanii ambao watatumbuiza katika tamasha hili la mwaka huu 2023, ambalo kwa mujibu wao ni kwamba litazunguka karibu katika mikoa yote hapa nchini Tanzania. Na Diamond Platnumz, bosi mwenyewe kabisa wa tamasha hili, alifly kutoka Kigali, Rwanda, alikokwenda kwa ajili ya majukumu mengine, moja kwa moja kutoka Kigali mpaka Mwanza kujumuika katika shughuli hii muhimu kabisa kwa ajili ya kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza katika tamasha la Wasafi Festival. Sasa miongoni mwa wasanii waliotajwa ni pamoja na Mzee wa Bwax, Jay Melody, Young Lunya, Zuchu, Mbosso, Lavalava, Meja Kunta, Jinako, Jux, Ommy Dimpoz, Whozu, bila kumsahau Chidi Benz na Diamond mwenyewe. Sasa moja kati ya matukio ambayo yametia fora kabisa ni baada ya Diamond Platnumz kumsurprise Chidi kwa wimbo ambao amepiga chorus pasipo Chidi kufahamu. So ameeleza kwamba walipokutana Kidimbwi juzi katika ile shughuli ya Estukizi, unaona kuna picha na video zilisambaa ambazo zilikuwa zinamuonesha Chidi pamoja na Diamond wakipiga story, si ndio? Sasa siku hiyo walipiga story na wakaongea mambo mengi sana. Alichokifanya Diamond, akaenda katika maproducer ambao wana ngoma za Chidi. So hii hapa ngoma ametayarisha Estukizi na akaipenda hii hapa, halafu akapiga chorus. Kwa hiyo alicheza kwa mara ya kwanza Jumamosi hii live mbele ya mashabiki ambao walikuwa wamehudhuria katika event hiyo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hii imekuwa ni surprise kubwa sana kwa Chidi. Na Diamond amesema kwamba amewaambia media yake wahakikishe hii ngoma ina hit. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni support kubwa sana kwa Chidi Benz na ni bonge moja la ngoma. Watu wengi sana walipagawa na Diamond amepiga chorus kali sana, na naamini kwamba hii ngoma katika tamasha la Wasafi Festival mwaka huu itakuwa moja ya ngoma pendwa kabisa za Chidi kwa sababu amemshirikisha Diamond, lakini pia ni ngoma kali sana.
Na mpima lina mita.
Binadamu bwana, omba uteleze ndo tawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa na heshima inapungua. Ila nini? Ila tunaishi nao. Sema tena, tunaishi nao. Tunafanyaje? Hivyo hivyo tunaishi nao. Tunafanyaje?
Wanaume wanageuka wanawake kila kukicha, wina to stay na masrei wanafichwa, haso mikato kila bei 36, hatuchoki hatupoi haturazi hita, macho hayataki pumba kama mboni ya Kanumba, mbishi ngumi kama kichwa cha Kayumba, na kusanya kodi kama baba mwenye nyumba, handsome gangster na sura ya mavumba, the hip hop chata best pop, na kujaza kati ya mtaa ashachapa Zanzibar bao kama dingi, ba na konda kwenye flow kama king, on top of the mountain climbing, double back zipo migongoni grinding, on top of the mountain climbing, double back zipo migongoni grinding.
Tuimbe. Tuimbe niwasikie tena, mnasema binadamu bwana, omba uteleze ndo tawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa na heshima inapungua. Ila nini? Ila tunaishi nao. Tunafanyaje? Sema nene. Binadamu bwana, omba uteleze ndo tawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa na heshima inapungua. Sema nini? Sema tunaishi nao. Tunafanyaje? Hivyo hivyo, yani tunaishi nao. Ile kibishi tunaishi nao.
Hakuna anaweza.
My brother, thank you so much, Chidi Benz.
Right?
I appreciate it a lot. Najua nakupenda sana na this song utasema lini tuiachie rasmi. Ukitaka muda wote achiwa. Na tukirudi, we are going back to Tanzania. Nikitoka hapa naenda Rwanda, toka Rwanda narudi da Jumatatu, utasema lini to shoot music video.
Angalia. Angalia Tale kaleta hii. Tale. My brother Tale. Eh?
Lakini kingine ni kwamba kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana tumeona kwamba Diamond pamoja na Ommy Dimpoz wameshare stage moja. Actually wamerudisha ule ukaribu. Siku za hivi karibuni tuliona ile video ambayo pia Abdu Kiba alikuwa pamoja pale nyumbani kwa Diamond, lakini pia Ommy Dimpoz ameonekana katika video ya Enjoy ya Jux ambayo amemshirikisha Diamond. Kwa hiyo ule ukaribu umerudi tena baada ya kuwa mbali kwa kipindi kirefu. Ommy Dimpoz naye amekuwa ni surprise kwamba yupo katika orodha ya wasanii waliotajwa kwamba watatumbuiza katika Wasafi Festival mwaka huu. Hiyo ndio lineup, lakini ndio hivyo, kuna wasanii ambao pengine tulijua tu kwamba hawatakuwepo. Kwa mfano mtu kama Marioo, akina Chino hawa na wengine hawa hawapo katika lineup ya mwaka huu. Nandy tunafahamu kwamba ni ngumu pia kuwepo, Billnass hatujamuona, labda baadaye. Na wataja hawa kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana. Labda kutakuwa kuna surprise, labda baadaye wasanii wengine wataongezeka kwa sababu wasanii ni wengi wanaofanya vizuri hawapo katika hii lineup ambayo imetajwa huko Mwanza Jumamosi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.